Kuchama yetu. Na kitu moja nitakuomba urespecte kila kitu kenye batakwambia.
Dada, samani sana.
Oui kaka.
Samani sana dada. Samani sana dada. Niko napenda tu nikuulizie. Sijui hapa kwa Bose Kachuba ni wapi hapa?
Apres nyumba hii. Ile clôture pale mbele ndio bosi Kachuba pale.
Asante sana dada. Merci sana.
Na kwako pia kaka.
Dada, samani.
Mie?
Ndiyo dada. Samani sana. We dada, mimi naitwa kwa jina ya Tony. Sijui unaitwa nani?
Elize.
We, sijui kama habari yangu ishafika kwako. Nilituma rafiki yako. Sijui kama ishakueleza.
Hapana, ni habari gani?
Najua kama maisha yangu yote unanivutia sana. Na depuis tulikutana kule Parmier, moyo wangu inahisia sana ya kuwa na wewe. Kwa sababu nishadipiga sana juu nikupate, kwa sababu nakupenda sana. Kwa kifupi, mimi nakupenda. Donc sina mwanamke mwingine atumainia kwa maisha pasipo wewe. Unipe nafasi Eliza. Nakupenda zaidi. Hisia yangu hautaijua leo kwa sababu macho ukatumika na macho hautafanya kitu kimaisha. Kwa hiyo muda tuko hapa wakatuambia tuchimbe metre ya shimo, hatutaweza. Kabla tukafanya kazi ni muda kidogo tu na tunamaliza. Tunaweza enda kumbili tatu na ndio vile mambo ya mapenzi iko. Hapa utanielewa kwa sasa kwa sababu nasumbuka sana juu yako na nakupenda zaidi. Unipe nafasi, unipe nafasi, unipe moyo wako Eliza. Nateseka sana juu yako. Nafahamu mekanisme yote puke nikupate, mimi sikupate. Nakimbilia marafiki yako mpaka sasa hayakwambia kitu. Wewe nafaa chuma. Tangu nilikutamani na kupenda zaidi Eliza. Unipe nafasi, unipe muda, unipe muda nikuwe na wewe. Samani sana.
Bangu tu. Mutu to ipitia tu yake hoye kwa ntokea ufike tu nzamije tena kupenda kupenda kupenda. Kwanza jina langu julia kwa hiyo.
Eliza, kujua kwa nini nilijua jina yako haitatufaidia na kitu. Ya muhimu ni usikubalie tu kilio yangu kwako. Najua utanielewa tu. Kwa sasa utanielewa. Mimi hisia ninayo juu yako hauna ujue tu. Ndio maana nasema hivyo. Kujua jina ya mwanamke unapenda ko madogo sana. Ni kidogo sana zaidi. Ile jina nilijua depuis ile siku kule Parmier kwa sababu nilikupenda sana. Sasa uliingia tu moyo wangu difarajika sana juu yako. Ile ishikutishe kujua jina haina na kitu, haitatusaidia kitu. Kwa sasa kilio yangu tu ndio kwa maana kwako. Unikubalie Eliza, nakupenda zaidi. Unipe nafasi.
Sikia nikwambie. Ona penda naka. Kompende mama yako. Unasikia koma kabisa. Hiyo kwanza na mwisho unasikia?
Yesu Clara huyu 4 jours huyu haonekani. Kama iko wapi telefoni yake haipite Mungu wangu. Lunyumba lwa batu liko mwalo Yesu wangu. Ah. Hey Clara.
Ah, niache kwanza.
Ah.
She, unafi unaniangalia nini? Afezeke hata. Na nani mwana kwambia ukali hapa kwenda bapokelea bageni? Ukose ukala mwili salo ingine. Eh? Sio nilikuwa nakuuliza. Mshenzi. Mnafi.
Karibu. Ah, Pastor, karibu sana. Karibu sana Pastor. Karibu sana.
Asante.
Kiti iko hapa Pastor. Karibu sana Pastor.
Asante.
Pastor, unakuwa bila hata kuniita. Karibu sana Pastor.
Asante.
Haiko nyuma.
Kimya kwanza. Bo, tushukuru kwanza Mungu.
Ndio Pastor, ndio Pastor.
Bo, tushike kwanza kwa magoti tunataka kushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twenda kuacha nyumba hii mikono yako Seigneur. Naomba uione Seigneur. Naenda acha nyumba hii katika mikono yako Seigneur. Maongezi tunapaswa ongea hapa Seigneur. Naomba uikinge na uilinde Seigneur. Tuanze nawe hadi kumaliza na wewe Seigneur. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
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 Amen Pastor.
Amen. Amen. Ah, haleluya. Soma kitabu ya Yoshua sura yake ya kwanza hadi kuishia kwa 8. Wakaendelea kusoma kwa sauti kubwa katika kile kitabu. Tuwe vizuri.
Ndio, ndio Pastor.
Katika kile sheria ya Mungu wa kweli wakaifanya wazi wazi wazi. Tuwe na kweli kabisa, si vile?
Ndio, ndio mtumishi.
Na kwa ile maana yake, kwa hiyo wakasaidia watu kweli kweli mambo yenye yalikuwa yanasomwa. Frère Tony, kadiri maandiko yetu inasema kuna watu walisaidiwa maneno ya Mungu, walitii sana Mungu na wakaenda na masharti nzuri na Mungu. Gisi niko mtumishi wa Mungu, nina onyo niliona juu yako, na ile onyo naomba unikae sana kwa maneno ya Mungu. Niliona onyo mbaya sana juu yako, unafatwa sana na kwa ile onyo kwa kuisha kabisa. Naomba utii maneno ya Mungu, uende kwa msimamo wa Mungu na Mungu atakusaidia.
Nashukuru sana Pastor. Nashukuru sana. Sasa nilipenda tu kuelewa kitu moja. Ile onyo mbaya inafatana na nini wala inahusu nini wala tatizo kani itakuwa? Ndio napenda nijue Pastor.
Na ile onyo iko hivi. Niliona mlima kubwa sana, kubwa sana. Wewe unapanda katika ile mlima, kuna mwanamke nyuma yako iko nafuatiliwa sana. Na msimamizi wa ile yote ni weye. Wanapenda kumfuata yule mwanamke juu bakubane weye. Unasikia tu na vizuri?
Ndio Pastor.
Ndio. Wanakufuatilia sana ni weye. Na wakuona ile yote sikufikie. Kijana wangu, naomba unikae sana kwa Mungu. Mungu anakupenda sana. Mungu yuko na shida yako sana. Mungu anakupenda vraiment. Naomba mtumikie Mungu na usujaa yote. Ah, Yesu Kristo.
Ah, Clara, mbona una furaha? Na ulikuwa kwa wapi?
Mima, nisha kutafute 4 jours de siku telefone yako haipite, mekufika tu nakakuja tu na courage rafiki yangu. Anaita mnafiki nakosea nini?
Nifurahi na raha gani wewe mnafiki? Haushangali hata kuniuliza. Si balai Mungu wangu.
Sawa, vile narudia ndio mzuri nafurahi.
Sawa. Mnafiki unafurahi kurudi yangu.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Rudi tutembelea kwanza.
Ndio, tuanze kumuona Frere Tony.
Oi, Stanley, ulikuwa ndani?
Nilikuwa ndani huko nalala basi. Majua hii hapa kwetu hii problem. Waje pumzisha kwanza ndani huko. Amkuta mzee hapa siku mingi kabisa kutokututembelea.
Ni siku mingi sana.
Karibu sana.
Asante.
Ah, Pastor, nadhani unamjua vema Bwana Stanley, rafiki yangu sana. Ndio mwe tunaikala naye hapa. Donc yeye ndio kila kitu kwangu. Ah, kila kitu kabisa. Ah, tunashukuru sana na pia kutupa ile maonyo. Taongea naye. Basi tunashukuru zaidi Pastor. Asante sana.
Bon. Tushukuru Mungu kwanza, tulishaanza naye tumaliza naye, ili tushukuru Mungu. Bwana yetu Yesu Kristo, tunashukuru kuanza na wewe hadi kumaliza na wewe Seigneur. Kutawanyika kwetu tena kwa mikono yako Seigneur. Pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu itawanyika na kilo moja. Tena kusema hivyo, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mtumishi. Asante sana.
Ah.
Karibu tena.
Tubakia vizuri.
Asante sana.
Okay.
Basi ulipe hata ya transport mtumishi wa Mungu.
Ah, asante kijana.
10,000 francs ya transport.
Merci. Mimi naenda.
Asante sana mtumishi.
Asante.
Leo kwanza nimkomeshe kwanza huyu garçon ananisumbua sana. Leo nimuite kwanza nimchibibi yake. Paka akuwe wangu mimi. Hello Tony. Oui, bonjour. Nilikuwa sema hivi, niko na besoin nikuone isa siku mingi hatuonane. Kuya kwanza kwa nyumba hapa tukutane. Unasema sasa ujue kwangu. Kwangu iko tu pembeni tu ya rond-point Bandale, tupande tu moto. Motaka takia kukushukisha mbele ya kwangu. Sawa, nakungoja basi. Okay. Kuya kwanza ukome hapa leo. Unanisumbua sana. Ngoja kwanza nitengeneze dawa va ufiki. Leo kwanza kuya ukoma hapa. Chunga. Leo habari yako imekwisha. Chunga ukome. Karibu Tony.
Ah, Stanley.
Karibu Tony.
Ah, la, iko hivi.
Ah, bien.
Ah, kwako pazuri.
Karibu. Karibu sana Tony.
Asante sana Clara. Mtu mmoja alileta paka ndani. Ndio kwako hapa.
Hapa ndio kwangu, hapa ndio nafuraha kuishi na rafiki yangu.
Safi sana. Kwako ni pazuri.
Asante.
Ai basi ya siku.
Shitu unanilea bien.
Clara, naona unaniita. Naona kama habari ya Eliza ishakuwa sawa rafiki yako.
Okay, Tony. Kama mimi nakuita hapa, usiniulize mimi maneno ya Eliza. Unasikia ningekuitia maneno ya Eliza kama ushamuona Eliza hapa, unasikia? Mimi ndio mwenye hapa na unanikuta hapa nipe. Hapa kwa unanikuta mimi na mtu. Sina mtu. Eliza aikalake hapa. Donc anatoka busubuhi anarudia magharibi. Mimi peke yangu nashindaka hapa, sijui kwenye Eliza anatoka. Anilakake hata.
Mbona Clara uko hivi? Na unajua kama mie mambo yangu yote iko ni kwa Eliza. Unaniita mimi nadhani unaniitia bia Eliza, unakuwa niambia bengine. Basi uniambia bia unanitia. Niko hapa kwa ajili yako.
Okay, Tony, kinywaji gani unapendaka nikupe? Kwako hapa.
Kwa sasa unipe tu maji ya kunywa. Nipe tu maji.
Okay. Okay, Tony, maji.
Asante sana Clara. Asante sana.
Sasa Tony, mbona hutumii maji?
Clara, takunywa.
Ah?
Niko busy kwanza kidogo. Takunywa maji.
Kunywa kwanza nimalize roho.
Usijali, takunywa tu. Usijali Clara.
Okay, Tony. Utakula chakula kama wali wala bukari?
Asubuhi nilikula wali. Kama bukali iko nipe bukali nitakula. Eliza, ulikuwa ndani? Eliza, utabadilika mwaka kani juu yangu. Niko mwenu mimi unaifanyia hivi. Kumbe uko ndani tu na uko unasikia. Nini kabisa iende kwako? Eliza, ungekuwa unajua hali nakupenda kama unifanyisie hivi. Nateseka sana juu yako. Eliza, unipe nafasi. Nifanye nini poke unielewe? Nakupenda sana Eliza. Eliza, nakusi sana. Nikwambie nini poke unielewe? Mbona uko unapenda kucheza sana na macho? Yaani kumaisha ukacheza na macho, macho iko na boka sana. Nikwambie nini poke unielewe? Ha? Eliza. Eliza, nakupenda sana.
Huko nakangamia eh. Mimi toto kunyuma na kukuta hapo huku ni kuia mie. Eh? Kwa kuuzia hivi. Njoo ni kuia.
Sawa Eliza, mimi utanielewa tu. Muda sio mrefu utanielewa. Nakupenda sana.
Ah, mimi nacho na kwa nikonga baba nikakunywa kwa maji. Ah.
Eliza, mai moyo iko hapa, tumia kwa tai.
Ila mate yako.
Hapana Eliza, kuna mi bado siyakunywa. Kunywa kwanza.
Ah, chewa nikonga. Logo makubusu. Ah! Mama!
Eliza.
Mama!
Eliza nini? Eliza.
Mama!
Eliza nini?
Ah! Macho mama.
Eliza nini?
Macho yangu mama.
Eliza.
Sione tena.
Eliza nini?
Sijue macho.
Eliza, ikala kwa chini.
Mama.